Bunge andũ aya no mandĩke petition, andũ aya no mathiĩ igoti-inĩ na no
Hamasisha vijana kwa zile vitu ambazo wanafaa wafanye before ya uchaguzi unaokaribia, sababu tumekuwa tukipata malalamishi mingi sana, wanasema oh, tulichaguana, mtu akaenda akabadilika, kiongozi amekuwa mwingine, ashiki simu zetu, hajatusaidia kitu yoyote. Lakini tukirudi tunaangalia, tunaona kwamba hii shida ilitokea pale kwa kuchagua huyu kiongozi. Wengi wanasema walichagua na hawachaguani. Uchaguzi ukikaribia, wengine wananunuliwa kura zao, wengine ID hata wajui waliweka wapi, wengine wananunuliwa pombe ile siku mahali inajulikana kwamba kuna upinzani mkali, unanunuliwa pombe ile siku uchaguzi ikijulikana ni ya kesho. So tunataka kuongelesha hawa vijana ndio wakati ukikaribia uchaguzi, kila mtu amekuwa amejihami na kura yake.
We need to speak. We can't keep quiet. Tunahitaji kuendelea kuongea, na sababu yetu kuongea si kuongea tu ili iwe maneno. Ni it should be an indication ya kwamba wakati umefika kwetu kama vijana kuamka, na si kuamka tu, vile tu nimesema, ni kuamka na kuchukua positions zetu za utawala na positions zetu za leadership. Our leader says we are not too young to lead, na hiyo ndo sauti yenye tunakuja kusema bado Mount Kenya, we are not too young to lead. Na hata tukisema mtu fulani aondoke, hatumaanishi mtu fulani as an individual aondoke, tunamaanisha hiyo system, because it is a system, it is a regime. The entire of it, it has to move for us to go and start new regimes and a new pattern, new behaviors with responsibility, with accountability and transparency.